Ya Taifa ya Ukaguzi. Nashukuru na kufurahi kupata nafasi ya kushiriki maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo kwa mkoa wa Dodoma yamefanyika Kondoa. Pia natoa shukrani zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa kipaumbele wanawake katika siku hii yetu muhimu. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kupitia kauli mbiu hii, wanawake kwa kweli tunapata nafasi nyingi, especially makazini, kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, hivyo inazidi kutujenga na kutupa ujasiri katika shughuli zetu mbalimbali za kuleta maendeleo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jitihada za kufikia usawa wa kijinsia katika maeneo tuliyoyataja ikiwemo uchumi, nafasi za uongozi, siasa, mambo ya kijamii zimeendelea kwa miaka mingi sasa, na tumeendelea kushuhudia ongezeko la wanawake katika nafasi mbalimbali. Lakini kama mnavyofahamu, katika nchi yetu tunasema ikifikia 2030 wanawake wao wamefikia 50% kwa 50% katika makundi ya uchumi, nafasi za uongozi, nafasi za siasa, nafasi za kijamii. Ni wajibu wetu wanawake kutambua hilo na kumuunga mkono rais wetu kwa juhudi kubwa anazozifanya katika kuwezesha wanawake na Watanzania kwa ujumla kujikwamua kiuchumi. Nimpongeza sana rais wetu tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuwa na majukumu mengi, lakini hakuna jukumu lililopungua wala lililopwaya katika nafasi zake zote kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo tupokee teknolojia mpya ambazo zitaongeza ufanisi katika kazi zetu, tukaongeze ubunifu na tutumie teknolojia hiyo au njia mbadala kuongeza ufanisi katika kazi zetu, katika biashara zetu na katika maeneo yote tunayofanyia kazi. Hii itatufanya tupige hatua kwa haraka na kuleta usawa wa kijinsia. Nategemea tutakuwa wawakilishi wazuri katika kila sekta tulizopo, ili mama akiomba mafaili kule aletewe wanawake hodari, wanawake mahiri, wanawake waadilifu ambao wako tayari kutumikia nchi yao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutambua na kuthamini uwezo na mchango mkubwa wa wanawake katika kuleta maendeleo, pamoja na kuelezea jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali na wadau mbalimbali katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi na kijamii ili waweze kushiriki kikamilifu katika kujiletea maendeleo yao, maendeleo ya familia zao, maendeleo ya jamii na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Niwapongeze sana wanawake wote wa mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla kwa jinsi mlivyojitoa na kuipa uzito maadhimisho haya kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 8, siku ya kilele.
Naitwa Mary William, ni mtumishi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Ninayo furaha sana kupata fursa ya kuhudhuria maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. Rai yangu kwa wanawake wote Tanzania kwamba tuendelee kufanya kazi kwa ubunifu tukiendana na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ndiyo chachu ya usawa wa kijinsia.